Ndugu yangu Shafi the Brand, leo kwenye usiku wa tuzo za comedy ukiwa unazinduliwa hapa, nimekutana na Shafi the Brand. Umeenda na pinki leo eh?
Eh, bwana, unajua sometimes unatakiwa ujue namna gani kivaji unapendeza. Alimbaga na Dogo Janja, ukivaji unapendeza. Yes, ko kidrip kama hivi na kwa Kinyamwezi.
Pinki si wanasemaga rangi ya kike.
Ah, mimi kikweli huwa sinaga rangi. Mimi hata kama rangi ya kike, ili mradi nimependeza, nguo ni za kiume, tunaondoka.
Oh yeah. Pole.
Yes.
Eti nasema pole sana. Hongera, lakini kilichotaka kufuata hapa nitaka niseme pole kwa msiba wa Molingo.
Yes.
Hatujakutana kabisa.
Yeah, of course, mambo pia yalikuwa ni mengi na nini, majukumu ya hapa na pale. Kwa hiyo nashukuru Mungu, maisha mengine yameendelea. Mungu ni mwema.
Oh yeah.
Yeah.
Ulienda msibani?
Of course. Why not? Kwa nini siende?
Oh no, I'm just asking.
Lazima niende.
Shafi, usiku wa tuzo za comedy.
Yeah.
Kwanza kabisa unaupokeaje ujio huu wa comedy? I mean tuzo za comedy.
Ah, mimi kwanza ninavyopokea hakuna mtu ambaye hawezi kupokea kwa bashasha, si ndio? Mimi kwanza nimefurahia kitu kingine, tumekutana na malijendi hapa, tumekutana kina Joti, kina Bambo na Mtanga, sio kina nani, kina Kingwendu wako hapa. So kwangu si imekuwa ni kitu kikubwa, tulikuwa tukiishi kwa kuwaona, leo mpaka tuna join. Hebu assume mimi naikwa kipengele kimoja na Joti, mtu ambaye mimi nilikuwa shule, yeye anachekesha. Kwa hiyo siwezi kusema nitamshinda, ila kwangu ni furaha. Nimewekwa na faza, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo kwangu ni kubwa, imenijenga, lakini pia kama Joti alivyosema, sisi tumekuwa ni watu ambao wenye bahati. Tumekuwa ni watu ambao tumekuja kwa muda mfupi, lakini tumekutana na mazuri ni mengi. Haijalishi tumeaswa kiasi gani, lakini kama mimi nashukuru nimepata nafasi na miaka 3 toka nipate nafasi watu waanze kuelewa nini nafanya mpaka leo hii hapa. Kwa hiyo kwangu ni kubwa na tunashukuru Mungu ameweka ni categories nyingi, kwa hiyo Mungu wa bless, tutashinda wote.
Okay.
Yeah.
Shafi, unaiongea vizuri kwamba hamjaaso sana lakini mmekutana na wakati sahihi kwamba mnapewa nafasi kupitia mitandao na nini. Hii ya comedians kujitaja nyinyi wenyewe kwenye kushiriki hizi tuzo, unaona itakuwa ni fair kwenu nyinyi au pengine una ushauri mzuri kwa waandaa tuzo?
Mimi naona management ambayo imeandaa no, nashukuru Mungu na comedian pia wapo. Yaani watu ambao wanaishi kwenye industry ya comedy walikuwa ni part ya kuandaa. Kwa hiyo nafikiri nakuwa sina mashaka hata sisi hiyo kupigia. Unajua categories nyingi, huwezi amini kwenye categories zilizokuwa mimi sijajiona, ila kwa sababu category ni nyingi najua nitajikuta tu kule chini, kwa sababu hizi ni categories za mwanzo, zimewekwa za stand up za nini na nini na vitu kama hivyo, lakini baadaye tutafikia tu huko, si ndio? Kwa hiyo mimi naona sina wasiwasi na uandaaji, hata walivyosema kwanza, kwa sababu zinatakiwa zianzie kwetu sisi wenyewe, tukubaliane sisi, alafu then ndio watu wengine pia waweze kupiga kura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kinyamwezi tu, mimi nimemuona fulani, nimemuona fulani nampigia huyu, yani haina ubaya.
Oh, yeah, Kinyamwezi. Sawa.
Yes.
Kuna tuzo ambayo wewe mwenyewe ukiona unaweza ukasema hii naondoka nayo, hii yangu kabisa kwenye 17 walizotaja pale.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu unajua pia wanasemaga unaweza ukawa na, mimi niseme ni bahati pia, kwa sababu unaweza ukawa na uwezo akachukua mtu ambaye hana uwezo kwa sababu ni bahati yake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitachukua, inaweza hata nisichukue kabisa. Yote ni majaliwa na Mungu. Sio kwamba kuna wangapi wameshindwa, wangapi wameshinda, lakini bado tunaendelea na Mungu ana bless mpaka leo tumefika. Kwa hiyo siwezi kujitabiria, nasubiri watu ndo wataamua kwamba huyu anastahili na huyu hastahili.
Oh, yeah.
Yes.
Kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi kwenye sanaa yako ya ucheshi?
Najivunia kuwa mimi, Shafi Brand. Najivunia kuwa mimi, yani Shafi nimekuwa mimi, nimekuwa real, yani sijataka kona kona, sijapita shortcut, yani nimekuwa mimi mpaka leo nimefika hapa.
Oh, yeah.
Yes.
Content yako the best tangu uanze shughuli za ucheshi?
Content iliyonipa maarufu, content ya ile ya kuchuna ya madastari
Yako mwenyewe the best unayoipenda wewe?
ni nyingi. Sasa content kuna ya sasa hivi hiyo wanaita Bishoa Kinondoni.
Kuna moja ile.
Nafikiri ndio content ambayo mimi naipenda kwa sababu ni ya wakati huu pia. Yes.
Hata si hii miondoko nayo si unaweza kuondoka nayo kama Bishoa Kinondoni.
Ndo imo ndani ya content.
Oh, yeah?
Yeah.
Okay. Mimi napenda ile ya zaka, to be honest.
Okay.
Ile ambayo unasema wewe unapewa vitu na Mungu afu hutaki kwenda hata kanisani.
Okay. Ile ya lidomo lile.
Kwangu ni the best. Yeah. Kwangu ni the best. Sio ile filter, lakini ulichokizungumza kuhusiana na zaka.
Yes.
Naona pia hiyo imepata nafasi na imenipa nafasi kubwa, watu wanapenda the way ambavyo natumia na nini. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ndio hivyo tunaondokea humo.
Oh yeah?
Yes.
Chochote ambacho ungeweza kumwambia Ommy Dimpoz aliandaa tuzo hizi za comedy?
Namshukuru sana, ni brother ambaye anatusupport kama mimi ananikubali sana. Huwa anapost hadi clip zangu naona. Kwa hiyo namshukuru sana brother, Mungu azidi kukuweka kwa ajili ya kuona watu wengine pia. Nashukuru sana, umeandaa muda wako mzuri mpaka kutufikiria, kwa hiyo Mungu akubless.
Serikali pia?
Serikali pia ndo kitu kikubwa cha kumshukuru, bila kumsahau mheshimiwa mama yetu. Yes, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru pia kwa kutupa nafasi kwa sababu watu wake wamekuja hapa kwa ajili ya kutusupport kuhakikisha hili jambo linakuwa liko katika mikono salama. Kwa hiyo tunawashukuru na tunashukuru uongozi pia, Cheka Tu na watu wengine wote, Boscoi, Clay na watu wengine ambao wamehusika.
Oh yeah?
Yes.
Thank you so much.
Thank you pia.
Kila la kheri bana.
Shukrani bwana.